Africans wameshindwa MTEE. Yes.
Unataka
Young Africans MTEE wameshindwa kwa sababu Washakaa sana naye, wamezungumza naye, lakini MTEE wameshindwa.
Yanga hii. Kwa hiyo sasa.
Mchezaji wa timu ya taifa Taifa Stars Simon Msuva ambaye kwa hivi sasa yuko huru, hana timu yoyote, alikuwa anahusishwa na vilabu vya hapa nyumbani Tanzania, Simba na Yanga, hususan Yanga zaidi, lakini mzee wa JAMBIA Wilson Huruma ni kama amethibitisha hivi, anasema Yanga wameshindwa, wamefeli kwenye hili dili la kumsajili Simon Msuva, walikuwa na mhitaji zaidi, lakini MTEE fedha ndiyo kikwazo Simon Msuva kutokutua ndani ya kikosi cha Yanga. Simon Msuva ambaye kipindi cha nyuma huko aliwahi kucheza Yanga, lakini kwa hivi sasa amepanda, grafu yake iko juu na Yanga wameshindwa kutoa pesa za kumlipa Simon Msuva, na inatajwa kwamba Simon Msuva kwenye klabu aliyotoka alikuwa anapokea milioni 400. Swali ni kwamba wataweza kumlipa Simon Msuva ikiwa wameshindwa kumlipa Fiston Kalala Mayele ambaye kwa hivi sasa amesajiliwa Piramidi. Mzee wa JAMBIA akaongeza pia kwa kusema Simon Msuva huwa anabweteka kutafuta timu nyingine, huwa anakaa kipindi kirefu nje ya uwanja, anajua fikra, hamna mtu anaweza kuziba nafasi yake na anaendelea kuitwa timu ya taifa, yani Taifa Stars. Yeye hana timu, lakini wachezaji wengine wanacheza kwenye vilabu ambavyo wanavitumikia, lakini Simon Msuva hana timu, lakini ana uhakika wa kuitwa national team, timu ya taifa, Taifa Stars. Wilson Huruma akaongeza TFF wanaweza wakambania Simon Msuva ili ajiongeze, atafute timu na asikae kipindi kirefu huku akiendelea kuitwa timu ya taifa na Taifa Stars. Lakini kuna wachezaji wengine wanacheza lakini hawaitwi. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.